Timu ya Ihefu. Na awali akitoa hotuba yake mbele ya ndugu jamaa na marafiki na familia ya Haruna Niyonzima, mwenyekiti wa klabu ya Yanga Dr. Mshindwa Msola amesema kwa niaba ya mashabiki na kamati tendaji wanamwahidi Haruna Niyonzima nafasi ya ukocha msaidizi au kocha wa timu za vijana pale Jangwani ikiwa tu atakuwa tayari na vigezo ambavyo ni leseni B ya Kafu.
Kwa miaka yote ambayo amechezea Yanga. Mimi nilipata bahati ya kumuona kwa miaka ambayo alikuwepo kabla hajaondoka, na mimi ndio nilipata bahati ya kumfuata Kigali Rwanda. Nilikwenda kuangalia mechi kati ya AS Kigali na Rayon. Alionyesha uwezo mkubwa, nikamwambia aje hotelini kufikia, akakubali kwamba Yanga ni timu yangu, nitarudi muda wowote. Kwa hiyo nasikia furaha kwangu kwamba aliniahidi kwamba narudi na kweli kutupatia tatizo na amerudi yuko hapa. Mimi niseme tu kama mwalimu kwamba Haruna alikuwa na uwezo wa kubadili mchezo anapotaka mwenyewe. Alikuwa na uwezo wa kuelekeza wenzake kifanyike kitu gani. Kama kwenye benchi la ufundi ukiwa na mtu aina ya Haruna unakuwa ni kazi rahisi. Kwa Haruna peke yako nikuombee kila la heri. Najua umesoma course, unakaa license kama sijakosea. Sasa mimi niseme tu, ukijisogeza zaidi haitakuwa jambo la ajabu siku moja karudi kuja kuwa aidha kocha msaidizi wa Yanga au kocha timu za vijana. Kwa hiyo pale ambapo tunapatia nafasi ya CAF License B ambayo inakuruhusu kukaa kwenye benchi la timu ya ligi kuu, utueleze wewe ni asili kwenye klabu hii. Asante sana.
Ni huyo mwenyekiti wa timu ya Yanga Mshindwa Msola, ambapo alikuwa anamzungumzia Haruna Niyonzima. Kwa upande wake Haruna Niyonzima amesema maisha aliyoishi Tanzania yanamfanya jione ni nusu Mtanzania nusu Mrwanda na kuahidi kuwa sehemu ya familia ya Tanzania na Yanga kwa ujumla.
Yanga wewe, ni vigumu sana kuongea. Yanga ni familia yangu kwanza. Niseme mimi ni Mtanzania hafu. Nimeishi Tanzania kwa amani. Familia yangu imeishi Tanzania kwa amani. Wanayanga wamenipokea kwa amani na mapenzi makubwa sana. Kiukweli sina cha kuwalipa, lakini nasema asante. Kama walivyosema viongozi wangu, wazazi wangu, kiukweli Yanga ni timu ambayo nimeichezea kwa mapenzi makubwa sana. Nilikuwa nahitajika na timu nyingi, lakini nilichagua Yanga kwa sababu tuseme Mwenyezi Mungu alipenda pia. Sina mengi ya kuongea, lakini niseme hiki kitu ni kitu ambacho sitakisahau katika maisha yangu na familia yangu kwa pamoja. Nimshukuru president wetu, mfadhili wetu ambaye ni GSM, na wafadhili wengine na watu wote ambao waliniwezesha kuishi hapa kwa amani na kwa upendo kabisa. Yanga nawapenda, lakini niwaambie siwapende peke yangu. Rwanda nzima imeipenda Yanga na inaishabikia Yanga kwa mapenzi makubwa sana. Lakini na message moja kutoka kwenye nchi yangu, wameniambia niwaambie wanawashukuru sana kwa sababu mmenipokea vizuri, lakini pia mmeniaga vizuri. Mwenyezi Mungu atawalipa. Bila kuchelewa sana, ni mengi ningeweza kuongea leo, lakini niseme nawaombea kwa Mwenyezi Mungu pale ambapo mnataka kufika basi mufike, na Mwenyezi Mungu awatilie wepesi sana. Na mimi nawapenda na nitaendelea kuwapenda na nitawaombea sana. Asante sana. Daima mbele.
Ni Haruna Hakizima na Fadhili Niyonzima, huyo mchezaji wa Rwanda huko akiagwa leo mbele ya wenzake katika timu ya Yanga aliyokuwa anaichezea. Edgar, unamdai chochote Niyonzima katika siku hii ambayo anamaliza soka lake nchini Tanzania kama mchezaji wa Yanga? Hatuwezi kujua ya kesho.
Simdai chochote.
Haumdai chochote
Simdai chochote kwa sababu amekuwa na zaidi ya misimu 10 akiwa Tanzania na amecheza katika kiwango cha kuridhisha kikubwa sana.
akiwa Tanzania. Yeah.
Amekuwa ni chapa ya ligi kuu pia ya Tanzania, ukiacha kwamba ameitumikia Yanga kwa muda mrefu sana, lakini ni chapa ya ligi kuu. Ukiangalia tunavyozungumzia brand ya ligi kuu na namna ambavyo kadiri muda unavyokwenda inavyozidi kukua, inavyozidi kutengeneza mazingira ya kutamaniwa, ndani ya nchi na nje ya mipaka ya nchi, kwa kuangalia teknolojia jinsi ilivyokuwa, pia unaweza ukamweka Haruna katika kundi la wachezaji wa kigeni ambao wamekuwa ni chapa ya kutamaniwa kuonekana kwa vizazi hivi ambavyo vipo. Kwa maana ya wapo vijana wengi sana ambao wana majina ya Niyonzima, lakini pia wapo sisi watu wengi sana ulikuwa ukimwona Haruna anacheza basi una enjoy kwa sababu alikuwa amebarikiwa kipaji cha pekee sana. Simdai, lakini zaidi nafikiri ataendelea kuwa kumbukumbu ya watu wengi sana ambao wakati inaanza VPL hasa kuingia kwenye teknolojia ya kuonekana, tumebahatika kuona moja kati ya kipaji kikubwa sana cha soka cha wachezaji wa kigeni ambao wamecheza katika ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Ameitwa majina mengi sana, .com, Fabregas, kuna wengine walimpa mpaka Fernandes Bruno, lakini yote ni kwa sababu gani? Yote ni kwa sababu alikuwa anakubalika. Yote kwa sababu anakubalika mpaka hivi sasa. Naamini ni ataendelea kubaki kwenye kumbukumbu za watu wengi sana kutokana na kipaji chake kikubwa sana.
Mimi namdai. Binafsi namdai.
Haruna Niyonzima kwenye engo ipi?
Kwenye ngo ya ukufunzi. Tokea juzi nakumbuka niliweka hili na natamani kuendelea kumshauri popote pale aliko aendelee kuwekeza nguvu kubwa kwenye ukufunzi. Naamini Niyonzima ni kiongozi, hata tumemsikia Msola akimuongelea hapo. Na mimi binafsi nimewahi kukaa naye na tukawa tunaongea naye. Ni mtu ambaye anaujua mpira na ni mtu ambaye anafahamu kitu gani timu inahitaji, wakati gani, nini kifanyike. Kwa hiyo naamini atakuja kuwa miongoni mwa makocha wakubwa kama ataendeleza iko kipaji, kwa maana unajua kimsingi unapotaka kuwa kocha mzuri ujue namna gani ya kuwasiliana na watu. Yaani kama una kigugumizi kwenye, unakosa confidence, huwezi kuelezea jambo, huwezi kulifanyia upembuzi jambo, ni ngumu kuwa kocha mzuri. Kwa hiyo kwa sababu ni mtu ambaye tayari anaweza akawasilisha mawazo vizuri bila tatizo lolote, atakuwa kocha mzuri. Na Burundi, Rwanda kumekuwa na makocha wengi wazuri sana. Kwa hiyo naamini anaweza kapita huko na baadaye tukaja tukapata kocha. Na uzuri unapokuwa na kocha ambaye anaifahamu ligi yetu, amecheza, inakuwa ni rahisi zaidi kwenye kumanage mini pressure ya ligi na kujua hasa kitu gani kinachohitajika. Kwa hiyo namtegemea hapo, namdai hapo.
Na labda kabla hujachangia Njenge, unajua football iko katika pande mbili, ndani ya uwanja na nje ya uwanja. Wanasema sio lazima sana mchezaji pia akimaliza karia yake akawa mwalimu. Kuna ngazi ya utawala. Anaweza akawa administrator mzuri sana katika eneo la technical kama kurugenzi ya ufundi, lakini pia ya kutawala kabisa.
Kuna ngazi ya utawala kabisa.
Kwa maana ya kwamba amecheza mpira lakini pia anauongoza mpira. Kwa hiyo kuna namna nyingi sana za kusema mtu anaweza akaendeleza karia yake katika nje ya majukumu ambayo aliokuwa nayo ya kucheza mpira katika ngazi hizo, akawa mwalimu, akaendelea kuwepo kwenye field kwa maana ndani ya uwanja, lakini asipokuwa mwalimu anaweza akawa developed katika eneo la utawala. Eneo la utawala ni pana sana, lina vitu vingi sana. Inawezekana Haruna yes, akawa mkurugenzi wa michezo, akawa administrator tu kwamba yupo sehemu ya maamuzi.
Mkurugenzi wa michezo, msemaji wa klabu
Kwa ni eneo la utawala ni pana sana. Msemaji wa club kama ambavyo anazungumzia Priva.
Al Ahly.
Kwa hiyo ni rai pia kwamba tunapenda kwa kile ambacho amekifanya Haruna,